Amefanya nini? Sasa ilimfanyikia hivyo. Alafu Ellen akajipata damu inatoka, dada yake ambaye alikuwepo akambeba polepole, wakaenda wakafika katika duka lililokuwa hapo karibu, na hizo enzi hakukuwa na gari, hakukuwa na basi. Sasa ikabidi lazima wafanye nini, waweze kufika nyumbani. Wakatumia a cart, ni kama mkokoteni lakini inayovutwa na farasi enzi zile, na wakabebwa na akafikisha nyumbani. Alipofika kule nyumbani, mama yake alimwangalia na akahuzunika vile angehuzunika akiona mtoto wake wa miaka 8 amegongwa na jiwe. Lakini mama yake alikuwa mama wa imani, na kila asubuhi alikuwa anamwombea mtoto wake, na anamwombea, anasema tu, Mungu msaidie, najua unaweza kujibu maombi yangu. Na ukweli majirani walikuwa wanakuja wanamwangalia Ellen, wanaona Ellen, kwani anakaaje? Mpaka wengine wanamwambia si uachane na huyo akufe. Akamwambia siwezi, nina hakika mtoto wangu atapona. Na siku moja Ellen akakaa nyumbani na angeweza kwenda shule muda mrefu sana, lakini baadaye akaanza kupona, akapona, akapona. Na wakati siku moja akaenda kujiangalia kwa kioo, akaangalia sura yake, sura yake ilikuwa inakaa mbaya. Akasema kweli, kwani nimeharibika sura kwa sababu ya hili jiwe ambalo lilinigonga huko kwa uso? Lakini akapona na akaweza kurudi shuleni. Lakini kwa sababu aligongwa katika uso wake, alikuwa hangeweza kusoma vile umesoma vizuri sana. Akianza kusoma machozi yanaanza kumtiririka, akijaribu kusoma hawezi kusoma vizuri. Ikabidi mwalimu amwambie, dada Ellen, wewe nenda nyumbani, hauwezi endelea kusoma. Alikuwa amefika miaka 9 wakati huo, alihuzunika, lakini akasema sasa atafanyaje? Akaenda nyumbani, na hivyo ndio alienda nyumbani. Mama yake akamwelezea, haina shida mwanangu, utaweza kusoma hata kama umekuja nini nyumbani. Ellen alilia, alihuzunika kwa sababu shule haikuwa sawa tena kwa Ellen. Hangeweza kwenda shule vile alikuwa anapenda, na hangeweza kuendelea kujifunza ili akaweze kujifunza mambo mengi ambayo alikuwa anafunza kule shuleni, vile unavyoenda shuleni kila siku wewe. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa huruma na ni Mungu wa upendo, akaweza kumjaza Ellen na Roho Mtakatifu, na Ellen akaweza kujifunza, na Mungu mwenyewe akawa mwalimu wake, na akajifunza na akaandika vitabu vingi. Katika historia yetu hakuna mtu ambaye ameandika vitabu vingi kwa historia kama dada Ellen. Na kizungu chake ukisoma unasema, kweli huyu dada Mungu aliweza kumtumia. Kwa hivyo wewe na mimi hata tukijipata katika shida gani, tunahakikishiwa kwamba Mungu hawezi akatuacha. Sasa nyinyi kama watoto wadogo mnaoenda shuleni, ni muhimu muweze kupenda nini? Shule. Na mkienda kule shuleni jifunze, lakini zaidi na hayo mjue kwamba Mungu ndiye anayetuwezesha. Na kila asubuhi, kijana mdogo, msichana mdogo, ukiamka asubuhi, mvulana mdogo, hebu piga goti na uweze kumshukuru Mungu kwa kuamsha asubuhi. Tumekubaliana? Ukiamka asubuhi, hakuna kuamka tu na kusema yeye mami nimechelewa. Hapana. Unaamka, jambo la kwanza unaomba, unamwambia Mungu asante, umenipa nafasi ya kuamka leo, na ninapoenda shuleni tembea nami, na nikirudi kuwa pamoja nami. Sijui ni wangapi wangependa kumsamehea mtu ambaye amewakosea kama vile huyu jamaa alivyomfanya Ellen kule shuleni. Mngeweza kumsamehea mtu kama huyo? Na Ellen aliweza kumsamehea. Na hata sio kumsamehea tu, mwenye alimrushia jiwe pia yeye alikuwa na huzuni, maanake Ellen hakuwa anaweza kusoma wakati mwingine, yeye ndiye alikuwa anamsaidia kusoma. Lakini kwa zilishindikana kabisa, ikabidi Ellen aweze kufanya nini? Aweze kuacha shule. Pia sisi watu wakitukosea, jambo la kwanza tunastahili kufanya ni kufanya nini? Kuwasamehe na kuomba. Unaomba ili Mungu awawezeshe pia wakaweze kuishi kwa njia iliyo sawa. Ni wangapi wamependa hadithi yangu? Asante. Sasa ni wangapi wana Biblia? Mwenye ana Biblia peke yake tunaomba. Children, be obedient, put your hands together. No lying in church. Be obedient, children, put your hands together. Let's pray. Dear Jesus, thank you for these little children. And we are praying for them that each and every one of them, you'll put the burden in them to remember the Sabbath day. And like Ellen, they would love school and love you even more.
Help them every Sabbath when they come that they would remember this special day. For it's in Jesus' name we pray. Amen. So wewe nitakupa, because I can be a bit soft-spoken sometimes. Okay. Na somo letu kuu, the title of our lesson today inasema "Health is Love." Inasemaje? Sasa pia watu wazima msilale. Vile nimeambia watoto waandike verses, pia nyinyi andikeni verses, kama hivyo zitawafanya msije mkalala. Lakini hata hakuna kulala hapa, maana neema ya Mungu inafanya nini? Inatosha. When you read Isaiah 58, inatuelezea kuhusu the whole chapter talks about, it's actually called the Great Missionary Chapter. The Great Medical Missionary Chapter. Ni kifungu ama ni mafungu ambayo yanazungumzia kuhusu ujumbe wa afya. Na ukisoma kwa makini pengine utaangalia ujiulize, lakini afya iko wapi hapa? Ukiangalia tutaweza kujifunza na pamoja tutaweza kukubaliana kwamba hapo ndipo ujumbe wa afya uliko. Sijui ulielezewa nini na ama ulisikia nini when the first time you heard about the health message. And because I'm a teacher, I like to hear answers. What were you told when you heard about the health Sabbath ama the health ama afya? Ni nini unajua juu ya afya ya Kiadventista? Wakati unasikia health, ni nini inakuja kwa mawazo yako? Yes, ma'am. Food. Sema tu hata zile zenye uliambiwa na zenye haukuambiwa, semeni tu zote, tuchangamke. Usikunywa majani. Aha, huyu alikatazwa, bado unakunywa majani? Uliambiwa je, ma'am? Vile utaishi, vile utatunza mwili wako uishi vizuri. Aha. What comes to your mind when you think about health? Ulikatazwa kula? Alikatazwa kula sukari, bado unakula sukari? Eh, bado anakula lakini alikatazwa. Ulikatazwa kula chumvi? Eh, hata chumvi watu walikatazwa. Na bado unakula chumvi saa zingine? Aliwacha huyo, neema ya Mungu itoshe. Now when you think about health, most of the time we think about the body. Tunafikiria juu ya mwili, wacha hii, tumia ile, tumia ile. Lakini ukiangalia katika kitabu cha Isaiah 58 utagundua kwamba kuna mengi ambayo Kristo anatuita ili tuweze kuelewa zaidi juu ya ujumbe wa afya. The health message is much broader than what we eat or drink. Amen? Na ni kwa sababu hii, hebu tusome pamoja Isaiah. Kuna msomaji kanisani? Aya, hebu tuende Isaiah 58 verse 1 and 2 tafadhali.
Yasema kwa Kiswahili, piga kelele, usiache, pasa sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Aha. Aha. Usiache. Yes.
Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri ya haki, hufurahia kumkaribia Mungu.
Tumeelezwa piga kelele na usiache, piga sauti yako kama tarumbeta na uonyeshe familia ya Yakobo, show the house of Jacob their transgressions, waonyeshe dhambi zao. Kwa nini tupige kelele? Kwa nini tuwaeleze dhambi zao? Kwa sababu verse 2 inasema tunapenda sana kanisa, we really like our church, we like our ordinances, tunapenda mambo ambayo tunatenda Sabato. Ukija kama wewe ni Mwadventista wa Sabato, ukisikia wimbo sifu Mungu, unajua hiyo ni saa ngapi? Saa 5, si ndio? Saa 5, saa 6, unajua divine hour imefanya nini? Imekaribia. Ukiwa Mwadventista wa Sabato, ukija kanisani, una expect after service imeisha, ni nini iko hapo nje? Ha? Food. Najua kila Mwadventista, hata ukitembea nchi tofauti tofauti ambazo nimetembea, nikiwa kule wapi wapi wapi, popote pale, ikifika lunch time, hata hakuna mtu anakuambia, unapata tu meza zimependuka, zimejipanga in another way, chakula imetokea. Huyo ni Mwadventista wa Sabato. Wakati mmoja nilimwalika mama ambaye alikuwa Mkatoliki, akaja kanisani na nilikuwa nafanya mafunzo na yeye, na alipofika kule akaketi vizuri, akafurahia mahubiri.
Sasa saa 7 kufika, mahali alikuwa ameegeza gari lake, kwa sababu kanisa letu lina magari mengi sana, kulikuwa na magari yamemblock. Sasa alitaka kutoka aende. Anashangaa kwa nini watu wanafungua boot? Ni nini watu, vikapu ni za nini? Watu wanaelekea wapi? Akaniuliza, what's going on? Nikamwambia hapana, ni lunch time. Akaniuliza kwani hatuendi nyumbani? Yeye ni member wa kanisa kubwa Nairobi la Kikatoliki. Ikifika saa 7 watu wanafanya nini? Wanaenda nyumbani. Akaona buti zimefunguliwa, vikapu zinatoka, masufuria zinapita, chakula zinaelekea upande wa pili. Akashangaa. Akauliza, tunaendelea kukaa hapa? Nikamwambia eh. Akaniambia hapana, mimi hata nishachoka. Nikamwambia haina shida, wewe enda, utakuja siku nyingine na utaweza kujifunza zaidi. Maana Waadventista wa Sabato, we have our ordinances. Wakati Maraga alipo cancel election zetu, nakumbuka wanafunzi fulani ambao mume wangu ambapo anapofanya kazi walisema wanaenda kanisa, na wakamwambia, wewe mwalimu, tunasikia unaendanga hiyo kanisa. Ati eh, nitakuja hiyo kanisa yako. Wakakuja Jumamosi vizuri sana, lakini walipofika pale wakaona kila mtu amevaa suti. Wakauliza, kwani hii kanisa ni ya wadosi? Because watu si wamevaa suti? Kwa sababu hao ni kanisa ya Jumapili, unatokea na t-shirt imeandikwa sijui nini, mavitu, unavaa tu anything, unaenda kanisani. Waadventista wa Sabato wanajua jinsi ya kuvaa nguo zao. Ni kweli ama si kweli? Na hivyo ndivyo hizo zinaitwa ordinances. Yaani ni mambo, ni tabia, ni traditions, ni mambo ambayo tunayafanya sisi, na tunaambiwa tupige kelele, wahubiri watu wangu kosa lao. Kuna kosa kuvaa suti kuja kanisani? Ah, kuna kosa? Kuna kosa kula chakula saa 7? Hebu tusikize msomaji, verse 3 and 4.
Naendelea ikisema, husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitahabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi na uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiliza sauti yenu juu.
So verse 3 inasema kwa nini tunafunga na Mungu haoni? Ni wangapi hapa wanapenda kufanya maombi ya kufunga? Na ni wangapi wameweza kuomba kwa ajili ya kufunga? Hebu nione. Ama hata ni wangapi wame as an adult very recently, by the way, hivi hivi tu juzi. Maana katika kanisa la Kiadventista wa Sabato mimi nimegrow up hapa hapa Narok. Nimegrow na Narok Central. Mimi sikumbuki nikiambiwa fast. Sikumbuki. Na nilienda kanisa kila siku, kila Sabato. So nimejifunza kufast nikiwa mtu mzima tu, hardly 5, 10 years ago. Actually 5, 7 years ago. No, about 10. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufast mpaka nikafikiria nitakufa. Because I was like, hey, leo nitakaa bila chakula, how is it gonna happen? So tunaulizwa kwa nini tunafunga na kuomba na Mungu hasikii maombi yetu? Kwa nini tunawaombea wagonjwa na hawaponi? Kwa nini? Inawezekanaje? Is it that huyu Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu mwenye hana nguvu? Leo tukija asubuhi nilikuwa namweleza Linet, namwambia kama Mungu mwenye unamuomba ni Mungu mdogo sana, mwenye ukimwambia nataka 10,000 hana, wachana na huyo Mungu, tafuta Mungu mwenye pesa. Kwa nini? How can we pray to God and ask God for money? He cannot give us money. Tuko hapa tunalia tu, oh, Ruto this, Ruto that. Which God do we serve? That when you are hungry, you will go and tell him, God, I need food this morning. And he cannot give you food. Is that a God we should pray to? Yes or no? That's a dead God. Huyo ni yule mwenye hayuko, alimaliza kazi kitambo. Tafuta Mungu aliye hai, ambaye ukipiga magoti chini, ukifunga, ukiomba, anaitika. Unakumbuka Eliya akiwachezea wale, akiwaambia haya, kwani Mungu wenu amelala? Hebu pigeni, ongeza volume, ongeza volume, ni kama amelala. Lakini yeye aliomba mara moja na moto ukashuka, ukateketeza madhabahu, ukateketeza mawe, ukalamba maji, akawaambia atamwagilia maji. Maana Mungu wa Eliya alikuwa Mungu aliye hai. Mungu mwenye unamuomba ni Mungu yupi? Unamwambia nataka school fees, Ukimaliza 2 minutes, sasa sijui kama hii school fees itapatikana. Jua hivyo ndio imefanya nini? Imeenda. You just cancelled it with your own words. And words have power. Maneno tunayoyatamka yana nguvu, maana ndani yako nani anaishi? Nani anaishi ndani yako? Wengine hamjui nani anaishi ndani yenu. Kristo akishuka sasa hivi, ni wangapi wana hakika wataenda mbinguni? Tuone. Let me see, how many of you are ready to go to heaven now? How many of you are doubting? You're not so sure kama utafunguliwa ama, hebu tuone. Mikono ninge expect iende tu yote, hata mngesimama. It's called the assurance of salvation. Yaani kuhakikishiwa kwamba una uzima wa milele, maana damu ya Kristo ya tosha. The blood of Jesus is enough to cleanse us from all unrighteousness.
Unrighteousness.
1 John 1:9 inasemaje? 1 John 1:9, msomaji?
First John 1:9
Aha.
yasema kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha udhalimu wote.
Tukiziungama dhambi zetu. So kama umeungama dhambi zako, wewe ni msafi ama wewe si msafi? Uko tayari kwenda mbinguni ama hauko tayari? Na kwa nini basi tunatembea hivi wasiwasi, tunajiogopa, hatujielewi? Ni nani ametudanganya? Why are we so doubtful of the word of God as it is? There is nothing prophetic about 1 John 1:9. Hakuna kitu hapo, hakuna mambo ya unabii hapo, vile tu iko hivyo. Ukiziungama dhambi zako, yeye ni mwaminifu na mwenye haki, atafanya nini? Atakusamehe na atakuosha kutokana na dhambi zote. Sasa ukija mbele zake unakuja kwa ujasiri, maana nani anaishi ndani yako? So hata wewe ukikasirika saizi useme mvua inyeshe saizi, kwa sababu unatumia jina la Mungu, mvua itanyesha ama haitanyesha? Yes, that is the God we serve. He is living, he is mighty, and he is powerful. So the fact that the steamer has gone off does not mean that God is not able to put it back. He wanted you to hear it this way. Amen? Yes, that's how God works. What is Kenya Power? Kenya Power ni nini sasa? Kenya Power ni nini? Inaweza simamisha kazi ya Mungu kweli? Haya, tuendelee. Hiyo verse inasema, verse 4 says, "Behold, in thy day you fast to find pleasure and exact all your labors." Ati tukifunga, tunafunga kwa sababu ya pleasures. Ni nini kwa Kiswahili, msomaji?
Kwa Kiswahili ilikuwa inasema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi uovu.
Aha. Kushindana na kugombana. Hey. Aha, wachia hapo. Thanks. That tunafunga ili tuweze kushindana na kugombana. Wacha niueleze hiyo kushindana vile inakaa. Imagine jirani yako amekuona, anakuona hapo tu kila siku unapambana na maisha. Hiyo kupambana. Mi first of all, mi huwa sipambani na maisha. I will not accept. Mimi sing'ang'ani. No. Hakuna kung'ang'ana na hakuna kupambana. Ninaishi. Kwa sababu hii kupambana, it's as if maisha tu ni ngumu, so you're just, yani you're just on the receiving end. Inakupata tu. Hapana, hatung'ang'ani. Mungu ashatupigania, tumeshinda. Amen? Yes. Tunasimama katika ushindi na tunapigana katika kushinda.
Kupigana na
So we are protecting ushindi wetu.
pigana, nasema kupiga kwa ngumi na
Hatuko ati tunapigana ati ndio tushinde. Ne, by his stripes we are healed. Amen. Alishapigwa msalabani na kwa damu yake tumewekwa huru. Sasa tutaanza tena aje kujirudisha kwa msalaba kila wakati? Sasa unasema watu wamenizoea, watu wamenizoea, hata mimi wacha ninunue TV, jirani aache kunichekelea. Hiyo ndio inaitwa mashindano, strive and debate. Ati wacha watoto wangu wasome, hata wao waende, wanaendanga wapi wakisoma? Ha? Semeni, semeni, wao wanasoma wanaenda wapi? Wanaenda ng'ambo. In fact na Kikisii wanasema tigo mwana nasome nera agenda America wase nindo kuo monto. What is that? Na Kikisii, let me translate. I had the Masais here in different communities. Ati wacha hata mimi nisome, watoto wangu waende America, hata mimi niitwe mtu.
What nonsense is that? Na? As in wewe mtoto wako akisoma ndio utakuwa mtu. As in mtoto wako masomo yake ndio yatakufanya wewe uweze kuwa mtu kweli? Hapana. So hiyo inaitwa fasting for strife and debate, kwa mashindano. Ati hata mi wacha ninunue gari, watu wamenidharau sana. Watu wa gani? Yaani wewe ni watu ndio unashindana na wao. Sisi tunashindana na watu? Sisi tunashindana na dhambi. Vita ni ya dhambi. Vita ni ya kushinda dhambi, sio ya kushindana na watu. Na ndio tunaambiwa ukiomba kwa ajili ya kushindana na watu, hayo maombi hayatajibiwa kamwe. Masi, hiyo tunasupposed kusema yani Mungu tuhurumie. Alafu sio hiyo tu, then you exact all your labors. Wale wote wanaokutendea kazi, una make sure wewe kazi yako umeipatia a higher level than vile unawalipa. Unasema hii kazi yangu hamjafanya vile inafaa, unapiga kelele, you exact all your labors. Kama uko na house help, ukimpata amekaa amecross miguu ana watch DStv, unasema huyu amekaa hapa ana watch DStv, anajua ninanunuanga pesa ngapi, hebu toka hapo. You feel so bad that your house help is also watching your TV. Sasa unataka watch nini? Na si yako kwako, na si umemleta, na si Mungu amekubariki. Kuna shida gani akicross miguu angalie kwa sofa yenye umenunua? Wewe uko kazi, iko shida? Iko shida? Naona kuna shida hapa, kuna shida hapo. Ati amekaa aje hivyo? Nimempata kwanza anakunywa chai, hutaki akunywe chai, unataka akunywe maji. Si yako kwako, si anakufanyia kazi, na si achangamkie maisha. Ala, ni kweli ama si kweli? Tumeelezewa the way you exact labor, God will not hear that. He will not answer it. And then the last part it says, for strife and debate, inaendelea. Hebu tueleze, tusomee verse 5, msomaji.
Verse 5 yasema, je, kufunga namna hii, je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Je, ni siku ya mtu kustaajabisha nafsi yake na kuinamisha kichwa kama unyasi na kutanda nguo ya magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
So tumeeleza hata hiyo siku ya kufunga, unataka dunia yote ijue ati kwamba ninafunga, ninafunga, ninafunga. Amekataa. It is not a burden, na haistahili kuwa mzigo kwako. Iko supposed kutuweka sisi huru, na ndio maana anasema hiyo sio ndio the fast I am looking for. The fast ambayo Mungu anataka sio hiyo ya kuweza kusema oh, ninajua ninaomba. Hapana, nataka tuende verse 6, and that was our key verse, ili niweze kufafanua, alafu mengine nitafunza saa 8. Verse 6 ningependa usome in 4 parts, so utasoma polepole. Tuende pamoja.
Yasema, je, saumu niliyochagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu?
Achia hapo. Mungu ametuelezea saumu ambayo amechagua. Kwa kizungu inasema, is not this the fast that I have chosen to loose the bands of wickedness? Sasa ukichukua hiyo sehemu ndogo inasema to loose the bands of wickedness ni kuweza kufungua. Umesemaje kwa Kiswahili tena?
Kufungua yasema kwamba kufungua vifungo vya uovu.
Kufungua vifungo vya uovu. Ati hivi kwamba kuna watu wamefungwa kwa sababu ya uovu. Kuna watu ambao maombi yao hayatafika popote, manake wamefungwa vifungo vya uovu. The bands of wickedness, nikifafanua zaidi utagundua kwamba, na ukijifunza zaidi you will learn it is the consequences, yani ni matokeo kwa sababu ya kutenda dhambi. Anytime you break a law, wakati wowote unavunja amri moja yoyote ile yenye unataka kuvunja, umefanya uovu, na kufanya huo uovu inafanya nini? Inakufunga. Amri za Mungu 10 zina maana ya kutuweka sisi huru. So unapodanganyana, when you lie, you have tied yourself, and for that reason that prayer will not be heard.
So hata ukiitisha Mungu 10,000 ama 1000, hizo hautaziona. Shetani anaweza kajibu. By the way, because he also has money. Najua pia yeye ana pesa. As in, Mungu mwenyewe hangependa kujibu ombi la aina hiyo, manake tumefungwa kwa sababu ya uovu. That's why we have to confess. And that's why lazima tuwahubiri nyumba ya Jakobo kosa lao. That anytime you break any law, na hatutumii nguvu zetu, ni neema ya Mungu ndio tunatumia. Ukitumia nguvu zako, oh, hautaweza, ni mzigo mkubwa. It is, you can't carry. The heaviest burden a human being can carry is the burden of sin. Mzigo mkubwa ambao mwanadamu anaweza kubeba ni mzigo wa dhambi, na ni mzito sana na hauwezi beba. Na that's why huwa tunawekelea chini mara moja. Ukijua tu umeongea kitu yenye haifai, kanushia hapo, mwambie tu Mungu nisamehe, niliombea mtoto wangu apate gari, tena nimeuliza na utapata kweli? Doubt, doubt imeshapita na hiyo ombi. Kanusha na urudi tena uombe tena vizuri na ukwame kwa hiyo, na uende ukikiri na ukimshukuru Mungu kwa sababu amejibu ombi lako. Na gari utaiona hata kama si leo, itakuja next year ama hata after 10 years, whatever time itakuja, itakuja kwa wakati wa nani? Wa Mungu. And that's why the bands of wickedness, we need to show people. There are people in the book Ministry of Healing, chapter 5 or chapter 6, inaonyesha kwamba kuna watu kama like the paralytic. Alikuwa mgonjwa kwa sababu alikuwa anajua dhambi alizokuwa ametenda, na ndio maana alikuwa mgonjwa, na maana angeombewa na aweze kuungama dhambi zake, angeweza kufunuliwa. So in the same manner, there are sins we commit because we have broken certain laws, na unazijua, hata hakuna mtu anakuuliza, hata watoto wadogo. Mtoto yote mwenye anaweza fuata amri ya kaa chini, simama, tembea, anaweza tenda dhambi. If you can obey, you can sin. If a child can be told wacha kukula sukari, wacha kukula chumvi, na hiyo ni Kiswahili yenye anaelewa, anaweza enda akaiba sukari na chumvi, na si ametenda dhambi? Na hivyo hivyo ndio hata yeye anastahili kuomba nini? Kusamehewa. So hata watoto wadogo wana nafasi yao katika kumtafuta nani? Kristo Yesu. So mtoto mdogo hawezi sema ati huyu ni mtoto, ati huyu ni mtoto hajui, ajui aje na ameenda kuiba sukari na alikatazwa asiibe sukari. Kwani si sukari ni simple, don't eat sugar, period, si maisha. Ambie mama, niliiba sukari, naomba unisamehe. Mama amsamehe na amwambie kesho usifanye nini? Usiibe. So even small children they know. Hata wale kule nje ambao si Waadventista wa Sabato, ambao ni Wakatoliki, hata wale wenye wanasema mi sijui Mungu, they know. Romans 2:6 inatuelezea kwamba they have a conscience inayowaongoza wale ambao wanasema mimi sijui Mungu. So hakuna mtu asiyejua jambo lililo ambalo linastahili kufanya. Wacha nifungue hiyo so that I give you the right verse. I think it's in Romans. Romans 2 says, "For when the Gentiles have not the law, do they do by nature the things contained in the law? These, having not the law, are a law unto themselves." Warumi, tusome Warumi 2:14.
Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyayo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Yes. Hata Wahindi, nilikuwa kule India sometimes back, hata wao wenye wako na miungu mingi sana ya simiti ya nini, ziko kama 20. Mtu ametengeneza shrine hapo, mwingine ameweka, hata wao wanajua, they know what is right and wrong, kwa sababu hata kama wewe ni Muhindi na haujui Mungu wa kweli, hauwezi enda ukachukua tu chakula cha mwingine. Can you just take somebody's food and walk away? Unaweza fanya hivyo? Si kwa sababu kuna conscience ambayo inakutawala, kwa sababu kuna inakwambia hauwezi chukua kitu cha mtu tu kwa nguvu, hauwezi danganyana. Nani anawaambia? Who tells them? Ni kila mmoja wetu, kutoka mtoto mdogo. Mtoto mwenye ajui pengine ni ule mdogo, hata sioni hapa mtoto amebebwa, ule amebebwa hivi, lakini as long as they can obey, they can sin. If they can sin, they can be saved. That's why as early as 7 years old, 8 years old, sasa kanisa la Kiadventista wanabatizwa, akifunzwa Akikaa kwa darasa la wazee na afunzwe vizuri na aelewe, atabatizwa, maana anaelewa yale ambayo anafunzwa. So ndio maana tunaelezewa hapa, the bands of wickedness are terrible. Then the second part, tusomee msomaji, of Isaiah 58 part 2. Aha.
Kuzilegeza kamba za nira.
Yeah. Aha, wachia hapo. Kuzilegeza kamba za nira. Now kwa Kizungu inasema to undo heavy burdens. So now the heavy burdens is different from the bands of wickedness. Bands of wickedness ni dhambi zenye umetenda, lakini the heavy burdens ni kulemewa na maisha, ni matatizo kuwa mengi, na tunaelezewa sisi tuna jukumu la kulegeza mizigo mizito ya wenzetu. Amen. Ati mtu akiwa amefiliwa, vile nimesikia elder akitangaza hapa, si kengele. Hatustahili kupiga kengele ati tushinde tukikwambia kila saa kila saa. Elewa, mtu kama amefiliwa, nyorosha miguu mpaka wapi? Huko. Peleka what needs to be taken there. You know what needs to be done. Na kama hauna pesa, tokea, si ndio? Na kama hauwezi tokea, muombee. Na kama hauwezi muombee, tafuta nafasi, enda ukamsaidia kubeba mzigo mzito. You may not wake up the dead, but the fact that hata kama utatokea after 3 months, umwambie mi sikuwa hiyo siku, sikuwa na pesa, lakini leo nimekuja. Hiyo leo imetosha. We have a duty and a responsibility as Adventists to lift heavy burdens. Tuache hii maneno ati hakukuja matanga yangu, huyo aendange matanga, matanga ilikuwa ni kama ni VIP, viti zilikuwa viti watu walikuwa wamekaa kwa viti, hakukuwa na watu. Ama hiyo ni Kisii tu tunafanyanga hiyo story. Inaitangwa payback time. Haukujangi matanga, jipange. Ni ukweli ama si ukweli? Hey, ile yenye huyu anakujanga matanga nyingi, huyu anatusalimianga, sijui nini, hivi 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 tumejaa. Wale hata hawahitaji. Mimi huko kwetu, acha niseme juu ya kwetu kwenye naenda kanisani. Huko wenye wahitaji kutembelewa ndio tunatembeleanga sasa. Amefiliwa, hahitaji hizo pesa, anajiweza, ako na magari sijui ngapi, anaishi nyumba ya kifahari, anaishi kule manyumba kubwa kubwa. Utaona gari 30, 50 zimepanga laini hapo. Tumeenda kumtembelea. In fact, nakumbuka matanga mengine sitaki niseme sana because I'm being recorded, so wacha niache. Lakini unapata tumebebana, tumepeleka sijui nini vitu. Sasa wenye mnatoka naambia mkipitia pitia hapo kwa jikoni, please bebe hizo chakula mfanye nini, mwende nazo. Too much food, they don't need the food because mmewapelekea chakula hawahitaji. Alafu wale maskini wa Kibra, wale wenye wanahitaji hiyo chakula, wacha mtu afiliwe, gari itapitia wapi? Nitapako wapi? Hizo ndo zinaanza kukua shida sasa, nitaingilia wapi? Na ukweli hatatembelewa. Tumekatazwa, tumeelezewa hiyo si afya. Health is love was the title of my message. Ujumbe wa afya ni kwamba afya ni upendo, na upendo ni kuwatembelea hao wanaohitaji kufanya nini? Kutembelewa. Si ati mwenye alinitembelea ati anakujanga. Hakuna deni. It is not a deni. You show up. We are required to show up. Aya, the third part, and to let the oppressed go free.
Kuwacha huru walioonewa.
Walio onewa. Sasa in other verses hiyo kuacha huru walioonewa. Unajua walioonewa ni akina nani? Sitaifunza sana, lakini kwa juu tu, the oppression only comes from one source, the devil. The devil is the one who oppresses. So na tunaenda categories nne. Ya kwanza alitenda dhambi, wa pili tunainua mizigo mizito, ya tatu ni the oppression of the enemy. Shetani anajua kuoppress, na kama haujui muulize Ayubu, atakuelezea vile shetani anafanya nini oppression. Vitu zitafanyika mpaka watu waseme, wewe dhambi umetenda ni nyingi sana, watoto wamekufa kwa hii boma ni wengi, huyu mama ako na shida zake. Na si mama, ni nani? Shetani amepewa nafasi na Mungu. Mungu amesema mjaribu mtumishi wangu. You know God brags over you. And when the Lord brags over you, it is so important for the Lord to show you off. Amwambie shetani, hebu nijaribie huyo. Anamwambia huyu ni kumprotect, umemprotect. Anasema hapana, jaribu uone.
Shetani anapewa nafasi. Hey, unajua sasa ni kupepeta. Vitu zinaenda huku huku mpaka unasema hey, maombi ni naomba ati wewe ndio women ministry, sijui prayer leader, sijui ama what, vitu hazishikani. Unapanga pande hizi unikaa, ukimaliza kupanga pande hizi zinapanguka pande hii, unaenda, yani you're running everywhere. That's called the oppression of the enemy. And how you know the oppression of the enemy? Wewe unajua hakuna kitu umetenda. Uko very faithful, umefanya kazi yako, watu wakifiwa, wakifanyiwa nini, uko hapo, lakini vitu haziendi sawa. And how you know it is the oppression of the devil? Because it has nothing to do with you. Ushaungama dhambi zako na unaona kabisa anakusukuma, anakusukuma kila mahali, vitu hazishikani. That is the devil, and the devil can oppress but he cannot possess. Amen. Na kuna tofauti ya oppression na possession. Possession ni wakati anaingia ndani yako, maanake umempa nafasi, na ukimpa nafasi anazungumza na anakuwa mkali. Sijui kama unajua watu ambao ni moto wa kuotea mbali, wako huko Narok, moto fire, wale you don't go near, mkanyage hivi alafu usikie vile anafungua mdomo, anakwambia a few sentences zinakulainisha, unapita tu kando. Hao watu wako huku Narok, hii kanisa hao members wako hawako kwingine, huko Nairobi wako. Ukikanyaga mtu vibaya, anakuambia maneno yanayofaa, anakuambia huyo, wacha nimwambie. In fact huyo nilihitaji tu kwanza, yani nimsomee, nimwambie tu ukweli. Unajua hiyo maneno ya aina hiyo hayatamki na mwingine ila na nani? Semeni vizuri, nani anatamka hayo maneno? Ndio next time ukimsikia useme shetani toka nje, sitaki nafasi hii. Ukisikia umekuwa mkali jioni, mzee amekuja vizuri, ndio amechelewa. Kuchelewa ni kawaida, mali alikuwa sisi hatujui. Maswali ni za nini unauliza za clinic, jamaa amekuja home. Why you asking? Me, I'm not doing family day, me I'm just asking. Unauliza makelele za nini? Continuously ziko tu hivi. Jamaa ako he, ni either nikule hiyo sukuma nilale ama niachane nayo, I go to bed. Na kesho nitakuja a bit later after umelala kidogo, kwa hii kelele staki ni kama ime increase hapa, eh? Ama mtoto anatokezea anapoteza kalamu kila siku, yani kabla hata amalize, yani ni nini mbaya na wewe? My mother used to be mkali sana. Nakumbuka siku moja nikiwa mtoto mdogo, kuna siku niliiba kalamu za mama yangu. Sasa niwaambie watoto, hii ni true story, hii si hadithi. Nikiwa class 3 tulikuwa tunaandika na pencil. Ukifika class 4 unatumia pen. So mama yangu akaenda akanunua kalamu 10 akaziweka kwa drawer. Na kila siku nikienda shuleni naangalia kalamu, ninachukua fountain pen moja naenda nayo shule, naandikia andikia, alafu friend yangu ananiambia si unipe, nampea. Na najua mahali zingine ziko, naenda jioni natoa ingine ya blue naweka kwa bag. Nikafanya hivyo mpaka kalamu 12 zikaisha. Mama yangu haongei, yeye akifungua naona zina reduce kila siku, yeye anafunga. Anafunga tu hapo, yeye haongei. Siku moja nikajipata sina pen. Mwalimu, nilisoma Masikonde. Nani anajua mwalimu Masikonde iko? Huko ndio mimi nilisoma. Mwalimu tu ameingia kwa class, ameangalia, wewe ninaandika na pen, iko wapi kalamu yako? Ati sina. Enda nyumbani ulete. So of course nikatoka nikaenda natembea. Kufika tu my mother alinionea pale kwa gate, akaniuliza ni nini? Nikamwambia sina kalamu. Akaniambia enda kwa drawer uchukue. Mi najua kalamu zimeisha fu. Nikaingia nikaenda vizuri na nikafungua. Hiyo ndio inaitwa kudanganyana, si ndio? Nikafungua nikaona hakuna kalamu, nikafunga. Nikaenda nikamwambia mama, hakuna kalamu hapa. Akaniambia kulikuwa na kalamu, nilikupea moja, zimebaki 11. Kuna kalamu zingine hapo. Nikamwambia hakuna hata moja. Ndiye akakuja. Of course alikuja akiwa na kiboko, si alijua tu hii ndio wakati wa kujibu nini kesi. Alikuja na kiboko akaniuliza nani alitoa hizo kalamu? Nikamwambia ni mimi. Of course nikachapwa, nikachapwa, nikachapwa na akaniambia twende shule. Akaenda akaninunulia ingine na akaniambia do you think niliiba kalamu tena? Hey, hizo viboko zilitosha na hiyo tabia ya kuiba kalamu ilifanya nini? Iliisha. Na kuanza kupea watu wengine kalamu kwa shule pia nilifanya nini? Niliwacha. Ni watoto wangapi huwa wanafanya hivyo sometimes? Watoto tu. Ni ukweli, Mungu atatusaidia, si ndio? Mungu atatusaidia tusiweze kufanya mambo ambayo hatustahili kufanya nini? Kufanya. Sasa kama watoto wadogo wana amri, pia watu wazima wana nini? Amri. Na ndio maana Lazima tufanye vile Mungu anafanya nini? Anatuelekeza. So neema ya Mungu inatosha. So oppression is when the devil is fighting you as a person or as a family. Na unaona ni vitu ambavyo zinaenda zikiambatana kwa njia ambayo haifa, and you can see a pattern, na ziko na pattern. Ndugu yako hana pesa, dada yako hana pesa, watu 10 kwa familia hawana pesa. Kwani pesa kwa watu familia 10 people wanaweza kosa pesa? Lazima kuwe kuna jambo fulani linaendelea, either kama si oppression, then you are suffering from the next one. Ya mwisho, msomaji.
Mwisho asema, na kwamba mvunje kila nira.
Na mvunje kila nira, that you break every yoke. You can be yoked because of the curses of your father, the curses of your grandfather, vitu zenye zilifanywa zenye wewe hauna habari. Kama wewe umezaliwa huko Narok ama sijui wapi wapi, wewe hujui vitu zenye mama yako na baba yako walifanya, or your grandmother or the family or somebody mwenye yeye aliahidi akatoa kafara ya kondoo, sijui akasema nimepeana wote, ukabebwa ndani, vitu hazishikani, vitu zinaenda hivi zinaenda hivi, unajaribu and we are told we have been given power. That is the first we are being called to break every yoke, because we have the power to break every yoke because God lives in us. So if it's the oppression, hiyo ni shetani anakuchokoza. Hiyo utaomba na ukishaomba inaenda. Lakini hii ingine ya the yoke, now you will fast. Even the oppression, you need to fast. Even to the heavy burdens, you need to fast. And the wickedness, you also need to fast. And the Lord is saying that is the fast I am asking you to engage in. Hiyo ndio kazi nataka tujishughulishe katika maombi yetu, ili tuweze kuvunja every yoke in our families, katika familia ambazo tunaishi. When God says I came, it's called first, is it nilikuja ili muweze first John, no, John 10:10. I came that you may have life and have it how? Abundantly. Hebu msomaji tusomee Yohana 10:10.
Mwivi haji ili aibe, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Yes. That shetani mwizi kazi yake ni moja, ni kufanya nini? Ni kuiba. Lakini Yesu alikuja ili tuweze kuwa huru, na tusiwe huru kabisa, tuwe huru kabisa, so that we can be set free. And because we can be set free, then we will not have this business ya watu kuongea kwa ati sisi tunakuanga na diabetes. Ati hiyo diabetes yangu ikiamka, then I'm wondering diabetes yako gani? Why are you personalizing ugonjwa? Kwa nini ugonjwa ni yako? Ati unajua hiyo kansa yake imempeleka, kansa yake aje? How can disease be somebody's property? Ama ni mimi tu ndio nasikianga mtu akisema ati daktari, hii ugonjwa yangu imenisumbua. Gani? Yako gani? Ugonjwa ni yako. Kwa nini tunataka ugonjwa ikuwe yetu? Ati hiyo asma yake ikimwamka ama sijui nini gani? We cannot have that. And we say no to it in the name of Jesus. Because there is power in the name of Jesus. Amen. Because the blood of Jesus covers everything. Amen. Na damu ya Yesu inatosha. Na maana inatosha, hatuwezi tembea ati oh, kansa, saratani itamaliza. Of course saratani itamaliza. Kwani ni siri? Huwa inamaliza. Kuna yenye Mungu amekubalia na kuna yenye ni kwa sababu ya makosa yetu. Na hata hiyo akishatusamehea atatuweka huru. So unakufa na kansa ukiwa kwa amani. Have you seen these patients who are sick but they are so happy? Ni wangapi wanajua wagonjwa wako na amani lakini wanalemewa? Ugonjwa kabisa, unaona mwili unaenda, lakini mwenyewe ana raha, ako na amani ya Yesu. They have peace that surpasses human understanding. Alafu kuna mgonjwa mwenye anapigana, yaani ako na makelele, unamwambia sikunyoja uko baba, mwili ni wako, uji ni yangu, ndio nimebeba, lakini tumbo ni yako bana. So usipokunywa ujue at the end of the day headache ni wewe. Si tuko hapa kando tu, ndio unaumwa na kichwa, lakini mwili ni wa nani? And I like to tell my clients like that, hata kama umekataa kumeza dawa, Ni tukianza kujifunza hapa juu ya chakula, lishe bora, kula hivi, kula hivi. Ati bibi yangu apikangi. Kama bibi yako apiki supu, jiko inakwanga na miguu, jiko yenye kwa nyumba yako huwa inatembea. Basi ubebe jiko, tingiza, weka makaa, pika chakula, pikia kila mtu, hata akikuja apate hata umepika. Okay, sorry wanaume wa Kisii, pole pole, si watoanishi na wanaume wote walioko hapa. But is it a problem if your wife is not preparing the food that you should prepare? Is it a problem? Mwili ni wa nani? The mother. Ati oh, aleti pesa, aleti. Kwa nini huwezi tembea uende utafute hizo pesa? What does Proverbs 31 say? Hmm? Hata atoangi pesa, aliniachia soo moja hapo juu, alafu sasa we basi ni either utosheke kwa hiyo soo moja na utosheke na unyamaze na ukuwe na raha. Amani ya Yesu ifanye nini? Yes. Ama uende utafute 1,000. Kama 100 ni kidogo, tafuta 900 na kukuwe na amani kwa nyumba. Amen. Kuna watu ninaongelesha hapa ama ni akina nani? Kwa sababu vyanzo vya magonjwa yetu yote ni kutoelewa Isaiah 58 verse 6. What is the true cause of your disease? Katika presentation yangu pale nilikuwa nimeweka, wacha nisome. The first verse inasema, I mean the first 127 paragraph 1 inasema, disease is an effort of nature to free the system from conditions that result from violation of the laws of health. Ati ugonjwa ni hey, sijui kama nita translate sawa. It is the effort of the body to free itself kutoka kwa zile amri tumefanya nini? Tumevunja. Na tushaziangalia hapa saa hizi. Ukivunja amri ya 10, matokeo iko tu hapo mbele. The consequences are there. And because the consequences are there, you will face the full, inaitangwa the full what of the law, hiyo yenye unasikianga, the full force of the law. Utapatana tu nayo. And if in case you think you are above the law, just in case useme mimi hizo maamri za SDA hata sitaki kuzifuata, ni sawa. Maisha iko bado inakungoja hapo nje, itakusawa. You cannot escape. In this world there is no middle ground, unfortunately. Hakuna watermelon hapa. Either uko kwa Kristo ama uko kwa nani? Alafu unaamua kwenye unataka kupambana kutoka. Vikundi ni vingapi? Yes, there are only two camps, the enemy's territory and God's kingdom. Na hata hapa kanisani, Sister White alionyeshwa wakati viti ziko wazi hivi, kuna mapepo ambayo yamekuja yamefanya nini? Yameoccupy. Kristo mwenyewe akihubiri, kulikuwa na mwingine alikuwa amekaa huko nyuma, demon possessed. Kristo mwenyewe akihubiri ametulia kanisani, kusumbua tu, kuleta tu mafarakano tu, na alitulia mpaka sermon ikaisha. Yesu akiwa, mimi ni nani? So you want to tell me that all of us hapa ndani hakuna wenye wanawakilisha team wako? Group ni ngapi? Group ni hizo mbili, na kwa sababu hiyo lazima tuelewe kazi yangu na yako, na tumepewa amri iliyo very clear in Matthew 10 verse 1. Hebu tusomee Matthew 10:1.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Yes, kwamba Yesu aliwaita wanafunzi wake na akawapa nini? Ah, kwani Biblia zenu hazina hiyo verse? Hebu someni. Aliwapa nini? Yes, it is a command. He gave them authority and he gave them power over every unclean spirit. Na watu walio wagonjwa waweze kufanya, waweze kupona. So there is the healing of every sickness and every disease. Those are two categories. Hizo si, they are not the same. Sickness and disease are not the same. Na Yesu aliwapa uhuru, na kwa sababu wewe umeamua kuwa mfuasi wa Kristo, uko na uhuru wa kuweza kukanyaga kila pepo mchafu. Amen? Na uko na uhuru wa kuweza Kuwafanya wale walio wagonjwa katika familia yako, popote unapofanya kazi, wakaweza kuponywa kutokana na mzigo mzito ya magonjwa. Amen? And that's why the health message ni ujumbe wa upendo. Ni ujumbe wa upendo kwa nini? Imagine you can't pray and fast for somebody you don't like. Can you imagine ati uko hapo unalilia Mungu, umejikaza usikule chapati, sijui nini, and then you are pleading over somebody you hate. Utamwombea? Utafanya hiyo kazi? Ai, saa ngapi ni ulale? Afadhali ukanyage blanketi hiyo story ishe. Lakini that's why afya ni upendo. And that's why you have to love. And when you love, you have power. And you have power, you will step on every spirit. And every sickness will go behind you. Every disease will be behind you. And men and women will be set free from their mind, eventually to their physical bodies. Amen? Na inaanza kwa mawazo yetu, kwa mambo tunayoyatamka. Kwa sababu inahitaji Kristo aweze kusafisha maneno yetu, na maneno tunayoyatamka yawe ni maneno yanayojenga, si maneno yanayofanya nini? So wewe jisikilize chenye ulisema jana. Mi hata sisemi leo, leo ni Sabato. Jana vitu zenye ulikuwa tu unasema kwenye ulikuwa 2 minutes. Unakumbuka ulisema nini? Vile uliambia mtu mahali, watu wenye ulikuwa unasawazisha. Jiulize ni nani alikuwa anakutawala wakati huo, na ni kwa nini Kristo lazima aje kwa maisha yako na akaweza kubadilisha mawazo yako kabisa, na akaweza kukupa nguvu za kukanyaga na kukuwezesha kuishi maisha yaliyo sawa. Na hatusemi ati inakuja kesho, inakuja hivi sasa. The moment you confess and you admit and you take control, the Holy Spirit comes and lives in you. And so when you say in the name of Jesus, it is not because you are clean, it's because of the power of the name of Jesus. Amen? Ni kwa nguvu za Kristo ndio watu wanafunguliwa. Na kwa sababu hilo jina lina nguvu na damu ya Kristo pia ina nguvu, watu wanaweza kufunguliwa. Na ndio ukianza kupata mtu ako na diabetes, anakuja, oh, hafanyangi, pressure inapanda, oh, sikuwa na pesa, sikuwa na rent. Unamwambia sasa shida yako ni gani? Wacha tuelewe shida hii pressure kupanda leo ni nini haswa. Nasema sikuwa na fees jana, sijui sikuwa na nini. Aya, tuombee hiyo, tunaombea hiyo. Tunapanga kwa sababu ni msongo wa maisha na mawazo ndio inafanya pressure inafanya nini? Magonjwa yote ya mtindo wa maisha ni kutokana na vile tunafanya nini, tunaishi. Na sisi wenye tunamjua Kristo hatustahili kupatikana kwa ugonjwa hata mmoja. Tunastahili tukufe kwa amani. We should die in peace. And when we even get the cancer, we get the cancer in peace. That's why unasikia naita the cancer. It's not that ni wewe, ni kwa sababu ugonjwa uko, maana dhambi, Adamu walitenda dhambi. So miili lazima ipate cancer. Hata ukikula all the green vegetables, cancer kukupata itakupata tu. Lakini kama umetii amri za Mungu, ita respond differently kwa mwenye anafuata amri na kwa mwenye hafuati amri. It does not bite the same way. Kwa sababu ule mwenye anafuata amri kwake ni tofauti. Neema ya Mungu inatosha. Anaenda kimo, ako tu sawa. Anaambiwa kunywa majuisi, ako tu sawa. Anapambana, tunaona anadhoofika, lakini kwa raha katika Yesu. Na ndio maana nimekuja kuelezea leo kwamba afya ni upendo. Amen? Afya ni kupendana. Na ukianza kumshughulikia mwenzako, utashangaa vile mahitaji yako yataweza kushughulikiwa. Ni hadithi ya mwisho alafu nimalize. Wacha tuchukue mfano. Pengine unaishi katika plot pale, maybe plot number, tuseme plot number, room number, watoto nipatie room number. Room number 2 anaishi nani? Tumpatie jina. John. John anaishi room number 2. Sasa John kila siku saa 1 kamili, saa ngapi? Anatokea kwa mlango wako, anabisha, knock knock knock. Alafu anakuuliza, pengine ningepata tu elder moja nisaidie kujibu ndio ikuwe rahisi. Ndio elder, wacha nipambane na wewe hapa. So John anakuja saa 1, alafu anakwambia saa 1 kamili, nataka unisaidie na 5,000 niende matanga Kisii. Utampatia 5,000, anaenda matanga. Mnaweza msaidia kujibu, though sikuwa nawauliza, lakini ni sawa. Utampatia?
Kama niko nayo nitampatia.
Kama ako nao atampatia. Haya, sawa. Kesho saa 1 kamili, John, knock knock knock, elder, nilikuwa nataka so moja, hii screen protector yangu ni kaa imeharibika ya simu, sijui kama unaweza nipatia.
Nitampatia.
Utampatia, asante sana. Kesho yake siku ya tatu saa 1 kamili, knock knock knock, elder, nilikuwa nataka I think 500 unisaidie niende nikanunue matunda.
Mawazo sasa yatakuanza kufikiria kitu kingine.
Okay, lakini whatever utasema haina shida. Kesho yake siku ya nne, John, knock knock knock, elder, ninataka 2,000, nataka kupeleka girlfriend yangu date. Ni nini umekasirika? Mpaka amekasirika hata hataki kujibu.
Sasa sikutaka kukujibu, nataka uone sura.
Amekataa kunijibu, ameangalia huko. Siku ya saba, by the way, whatever you do, John anaonekana, knock knock knock, elder. Ninataka kuenda town, tulikuwa tunaenda na friends wangu. Sasa tukapata nguo ingine poa sana, tukadecide tununue. Nataka unipatie pesa. Huyo elder amekuwa mkali. Imagine. So imagine akiendelea hivyo kwa siku 10, 20, 30, 40, utafanyaje? Enemy, utafanyaje? Huyu atafunga mlango, utafanyaje? Wengine watahama, mtafanyaje? Ha? Unaandika tu kibao tulihama ama hatuko hapa. Kwa sababu gani? Mwanadamu hauwezi akatosheleza mahitaji ya mwanadamu, na ndio maana tunaelezewa tuweze kufunga na kuomba kwa ajili ya wanadamu wenzetu, tukiwaelekeza kwa nani? Kwa sababu mambo za kuenda kusalimia girlfriend na sijui screen protector, hizo ni shida zako tafadhali. Hata hiyo matanga, yani ulisikia aliload kwanza, Akasema 5,000, okay, matanga sawa. Ati 100, zingine hata ongei. Lakini Mungu wetu hawezi fanya vile Elder amefanya hivyo, na hawezi choka, na kila siku atakupa, lakini on condition, ina amri. Amri ni hii: you are begging on behalf of another. Umenisikia? Kumwombea mwingine ili akapate. Vile Elder alisikia ati anataka kupeleka girlfriend sijui wapi, sijui kununua nguo wapi, wala hiyo si shida yako, hiyo ndio inakusumbua. Sawa, tuombe upewe. In the process ya yeye kupewa, pia wewe unabarikiwa.
Amen.
Na ndio maana ametupa a parable pale Kristo akasema usiku kuna huyu mwenye anakuja kukuamsha anasema jirani amenitembelea na sina mkate wa kumpatia. Hautamwambia nenda, utamwambia ingia, chukua chochote unachotaka na ufanye nini, uende. Hiyo maana ni kuamka usiku or whatever time kuomba kwa ajili ya jirani. Na ukimwombea huyo jirani utaambiwa ingia. Ulikuwa unataka mikate ngapi? Crate. Sawa, ulisema unataka mikate mbili, shika mikate yako mbili, utabaki hata na crate. Kwa sababu you're told come and take as much as you want and then give them, give them and give them. So hautakosa. Na ukisoma hiyo Isaiah 58 in the afternoon we'll finish the other parts. Yeyote anayempa mtu ambaye ana mahitaji anampatia nani? Mungu. You are lending to God. So hakuna kitu mzuri kama Mungu kukuwa na deni yako. You can imagine Mungu kukuwa na deni yako, because unatokea tunaambia we Mungu lipa ile deni. Kuna vile, kuna vile. You will never run dry because you are actually wewe Mungu ndiye ako na deni yako because umepeana kwa maskini. Na si maskini wa vyakula peke yake, ni maskini wa kiroho. Mwingine anahitaji kufunzwa. Umesema I will take my time. Nilikuwa niende kazini lakini nimekubali ninaenda mpaka huko majengo. Nikae chini nifanye na huyu mama Bible study. Na after that nitaenda kazini. Mungu utapanga vile nitafika huko, tafuta transport, tafuta, lakini mimi nimetoka. Wewe unasimama hapo kwa barabara. Gari inakuja, tunatafuta njia ya kwenda Mong'are. Unaomba ingia. Wajui wewe ni lift unataka, unaambia wacha nikupeleke. Unampeleka vizuri na siwaambii these are things I have experienced myself. Unampeleka kwenye anaenda, unamwambia Mong'are ndio ile, na unasema kuwa na siku njema, wewe unaingia Bible study yako. Kwa sababu Mungu anasema hakuna mtu, you will never run dry when you are helping the poor.
And the poor is not just the poor kwa hana chakula, chakula ni poor katika nini? Kiroho, kimwili. Whatever is the need, present it to the Lord because health is love. Amen. How many of you, nataka kumalizia hapo kwa sababu ya muda, hata nimeongea tu, so I'm not so sure how much time I have. Kama kuna mtu hapa mmoja, hata si wawili, mmoja mwenye angependa Kristo amfungulie katika mizigo ya dhambi, ili aweze kuinua mizigo ya wengine, ili aweze kufunguliwa kutokana na minyororo ya shetani, ama anaona tu patterns zile zinakaa kwa familia yao haziko sawa. Na ujue kuweza kuona kwamba hizo patterns haziko sawa ni neema ya Mungu, ni Roho Mtakatifu amekuwezesha ukaweza kuona hivyo. Kama kuna mmoja mwenye angependa kufunguliwa, ugonjwa umemlemea, sijui nini, so many things and you're just thinking, mimi mahali nimefika, nimefika mwisho, na kwa sababu nimeshinda nikikatazwa, acha hii, acha hii, acha hii, sijui nini, hii historia ya afya hata siitaki cause sielewi. Nimekuja kuelezea kwamba afya, health is much broader than what is on the plate. What is on the plate is good, but it's not important as allowing Christ to live in your heart and to take control of how to eat and deal with that plate. So kama umepigana na majani miaka yote, majani hautapigana nayo uweze na nguvu zako, hauwezi, hautaweza. Hata nyama ukianza kufight utafight hapa mpaka tukuzike, because you can't. It is the power of Christ that sets us free. Amen? And it is that power that we need to accept and own and make our own so that we live in authority of Jesus Christ who died for us on the cross. Amen? And if we live in that capacity, hakuna jambo lisilowezekana. Familia yako haistahili kuishi vile inaishi. Mimi, wewe, yale yote nasikia yamekulemea na yakaleta msongo wa mawazo, ukajipata ndio huyo pressure, hypertension, diabetes, cancer. Alafu unajua zinaitana. Diabetes ikifika katikati inasema hypertension, do you need some space? Karibia, inaingia. Kidogo kidogo kidney, chronic kidney failure inakaribia, ati hapa kuna nafasi, woo, zinaingia. Those are called lifestyle diseases, zinaitana moja baada ya nyingine, kwa sababu ugonjwa unaanzia wapi? Hapa. Na katika mawazo ndio uhuru uliko, na ndio maana Kristo anakuja kuwachukua wale wanaomfanana katika tabia. And that's why the seal will be in the forehead and the mark of the beast will be on the hands, because the mind must be set free completely. The mind has to be set free. Kama umenisikia, watoto mmesikia vile nimesema? Kama umenisikia, naomba usimame. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba, asante. Tunaliinua jina lako na tunakusifu wewe. Asante kwa wale wote uliowaweka huru siku hii ya leo. Wengi wameweza kuona shida ambazo wamezipitia na sasa wanaziekelea chini katika jina lako. Na ni katika jina la Yesu tunasema magonjwa yote ambayo hatuyaelewi yalianzia wapi, lakini hatutaki kuyabeba tena. Tunaamuru katika jina lililo kuu yakaweza kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Na tunasema damu yako ambayo imeshinda, damu ambayo inatosha, ikaweza kufungua nira za yule mwovu shetani katika mafamilia zetu, katika maisha yetu, na wale wote wamesumbuka wafungulie hivi sasa, wakaweza kukutazama ee Mungu, wakajua kwamba wanaweza wakakukimbilia wakati wote na kupata uponyaji wa kipekee. Hebu jina lako litukuzwe. Asante kwa baraka, asante kwa uponyaji, asante kwa mibaraka nyingi unayoendelea kumimina hivi sasa, na asante maana tunajua unakuja hivi punde, na ungependa kila mmoja wetu, watoto wadogo, vijana na wazee, tukaweze kuwekwa huru na jina lako likaweze kuonekana katika vinywa vyetu.
katika mawazo yetu, katika nyumba zetu, na yeyote atakayetazama atasema hawa ni Waadventista wa Sabato, wanaelewa kwamba Kristo yuaja, na tuandae, tusirudi tena tulikotoka, haturudi kule, tuweze kung'aa kama wale wanaokujua. Ili ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.